Katika usimulizi wa Chozi la Heri sehemu ya 4, ikiwa hii ni sura ya pili. Na kuomba uzidi kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Tunaendelea. Ni asubuhi. Tumo katika kambi fulani. La, si kambi. Mabanda hasa yaliyosongamana na kutazamana kwa jitimai na dhiki. Vibanda vya mtomeo hasa. Ni siku ya 10 tangu kuondoka kwetu na kujipata katika mazingira haya mageni. Usidhani ni mazingira mageni. Kweli si mageni. Si mageni kwani tumo humu mwetu. Hatumo ugaibuni wala nchi jirani. Tu katika jimbo lile lile tulilolizoea. Kilichobadilika ni kijiji tu. Ni kama kutoka chumba cha malazi kwenda sebuleni. Ugeni uliopo ni ule wa hali. Mazoea ya silika. Hapa tulipo tu pamwe na wamwe na waliokuwa nacho na wanachochote. Unaweza kusema kuna kiasi fulani cha usawa. Watu husema kuwa binadamu hawawi sawa ila kifoni. Kile ambacho hawajui ni kwamba hata katika kifo hamna usawa. Pana tofauti kati ya mandhari wanamofia. Kuna wanaokufa wakipepewa na wauguzi katika zahanati za kijijini. Wapo wanaolala ama wanaolala maumivu yao yakiwa yamefishwa ganzi kwenye hospitali za kifahari, wakiliwazwa na mashine, kila moja ikihimiza nyenzake kuushikilia kutukutu uhai wa mheshimiwa huyu. Hawa wafapo sura zao huwa tulivu, wameziachilia huru roho zao kwa faraja. Huwezi kulinganisha nyuso zao na za wanaokufa kwa hamaniko wakizingirwa na jamaa ambao hawana hata hela za kununulia sindano ya kuingizwa dawa mwilini. Kuna wale ambao hufia kwenye vitanda vya mwakisu vitongojini baada ya kupiga maji haramu. Hawa husemekana kuwa wamekuwa nzi ambao hufia dondani si hasara. Hulaumiwa kwa kujitosa katika msiba wa kujitakia. Tofauti hizi zote unazijua. Unajua pia kuna tofauti katika mitindo ya mazishi, viviga vinavyohusishwa na sherehe za mazishi na hata mavazi ya mwenda zake na wafiwa. Hata majeneza yenyewe huhitilafiana. Hayo si ya kuambiwa, umeyaona. Usawa ulio kati ya maiti ni kwamba wote huhojiwa na munkari. Hata hivyo, hapa katika maskani yetu tuna nafuu. Mipaka ya kitabaka imebanwa. Kwa kweli haipo, kwani hata sasa nisemapo nang'ang'ania chakula uji hasa na aliyekuwa waziri wa fedha miaka 5 iliyopita. Hilo usilione dogo, kwani unajua kuwa wenzetu hawa katika hali ya kawaida ni watu wenye shughuli na hali zao. Ila sasa inabidi waniite ndugu, hasa ndugu Kaisari. Jua linalochomoza halina ule wekundu wa jua la matlai ambao huleta haiba ya uzawa wa siku yenye matumaini. Naona wingu kubwa angani likitembea kwa kedi na madaha na kulifunika jua. Tukio hili linafuatwa na umeme, kisha mtutumo wa radi. Mawingu yaliyoshiba yakataka kutapika yanaboka, yanakaribiana, kupigana busu na kusababisha mwanguko wa matone mazito ya mvua, matone yanayoanguka kwenye ngozi laini za wanangu wa Kembe, hao ni Lime na Mwanaheri. Nawatazama kwa imani, lakini siwezi kuwasaidia. Sina hata tambara duni la kuwafunikia. Linalobaki ni kumshukuru Mungu kwa kuwa tungali hai. Ubavuni mwangu amelala maskini mke wangu anayeitwa Subira. Sijui kama inahalisi kumuita mke wangu, kwani huyu siye Subira wangu wa zamani. Siye, siye, siye kabisa.
Tazama uso wake ulivyovamiwa na majeraha kikwi. Tazama umbo lake, tazama tambo lake lililoumbuka. Amevimba na kuvimbiana kama dongo la unga ngano baada ya kutiwa hamira. Lakini yeye hana la hamira. Haya ni matokeo ya ubahaimu wa binadamu. Kwa mbali namuona Ridhaa, mwamu hasa, akitafuna kitu fulani. Nadhani ni mzizi mwitu. Ridhaa, kweli Ridhaa kula mzizi? Daktari mzima, mkurugenzi mzima wa wakfu wa matibabu nchini. Wanasema wajuao kuwa simba akikosa nyama hula nyasi. Msafiri kafiri eti amekosa la mama hili la mbwa ataliamwa. Kumbe hata wewe shemeji Kaisari upo? Ridhaa anauliza kwa unyonge. Hili linanizundua kutoka lepe langu la muda, linanitonesha kidonda si haba. Na nukuu, ndio tu hapa na wengine wengi, ninamjibu. Kisha ninaanza kumsimulia yaliyojiri kana kwamba ni mgeni wa hali hii. Ninajua kwamba simsimulii Ridhaa tu, bali pia mamia ya wahifidhina ambao huenda hawajaishuhudia hali hii. Najua pia kwamba navisimulia vizazi vijavyo vya wahifidhina. Naanza siku ile baada ya kutawazwa kwa kiongozi mpya, kiongozi ambaye kulingana na desturi za humu mwetu hakustahili kuiongoza jamii ya wahafidhina. Kisa na maana alikuwa mwanamke. Bingu zilishuka. Watu walishika silaha kupigania uhuru wao, uhuru ambao walidai hawakupewa. Walijinyakulia kwa viganja vyao. Tetei, mwanaharakati mmoja, alisikika akisema na kusemezana, haiwezekani, hili haliwezekani. Itakuwa kama kile kisa cha yule kiongozi wa kiimla wa kike. Huyu naye anayesimuliwa katika visakale vya majirani zetu. Kumbuka jinsi katika enzi hiyo ya kiistimari wanaume wanavyotumikishwa. Si sisi tuliokuwa tukitifua udongo mashambani huku wanawake kama majeta wanakaa na kututumikisha. Sasa wanataka kurudisha pale pale. Kwa miongo mitatu sasa hawa watu wamekuwa wakitusumbua na affirmative action na a third should be women. Hakuna tuliloweza kulipitisha hata katika vikao vya kitawala bila kusikia kidudu mtu akisema fikiria swala la jinsia, na usidhani ni jinsia nyingine, ni dada zetu tu. Vyombo vya habari na vikao vya wapigania haki vinapigania elimu ya mtoto wa kike, haja ya kuwainua kina mama kiuchumi, hukumu ya kifo kupitishwa dhidi ya mwanamume, hata mume ambaye atapatikana na kosa la kumbaka mke wake. Inashangaza mno. Hata haki ya mtu kuhusiana kimapenzi na mkewe imebatilishwa na siasa hii ya usawa wa kijinsia. Alimradi anga mzima imeanikiza vilio vya kumkinga mwanamke. Lakini ni wangapi wanaokumbuka kuwa hata magulamu wanasalitiwa? Ni wangapi wanaowatetea mamia ya waume ambao wanateseka katika ndoa kutokana na mipigo na dhiki za kisaikolojia kutoka kwa wake zao? Je, ni nani asiyeshuhudia majeraha ya kudhalalisha wanaopagazwa wanaume mashavuni na hasa mioyoni? Kisa na maana wamekula jasho lao na kudaiwa kutekeleza majukumu yao ya nyumbani. Tumeendelea kuwakweza akina dada huku tukididimiza nguzo ya jamii yetu, na kuwe huko kumtoa mekoni, lakini hili la kumpa jukumu la kuiongoza jamii nzima itakuwa kukivika kichwa cha kuku kilemba. Na nukuu, lakini ndugu, si mambo ya affirmative action tu. Mwekevu alijitosa kwenye uga kama wanaume walivyojitosa, akaomba kura kama walivyofanya hao wapinzani wake. Alistahimili vitisho na matusi kutoka kwa wanaume, Akihiari kutengwa hata na jamii ya wanawake kwa kupanda kwenye ulingo wa wanaume. Ushindi wake zao la bidii na kujisabilia kwake kuwainua raia alipokuwa mkurugenzi wa shirika la Chemichemi. Nashangazwa sana na jinsi binadamu walivyo wepesi wa kusahau. Je, ule mradi wake wa kuchimba visima haujawafaidi raia kwenye maeneo kame? Bishali aliuliza. Basi mwamu wangu Ridhaa, muda haukupita kabla ya kusikia mlio wa bunduki. Mitutu yake ilitema risasi jinsi bafi yatemavyo mate. Vilio vya kite vilihanikizwa hewani. Vita vikaanza kati ya kundi lililounga mkono uongozi wa Mwekevu na lile lililomuunga mkono mpinzani wake ambaye ni mwanamume. Mafahali waliendelea kupigana. Mafahali ambao awali waliishi katika zizi moja, wakishiriki kazi pamoja, wakishiriki pamoja vunoni, sasa wakawa hawapikiki katika chungu kimoja. Mara tangu lini mwanamke akashinda katika uchaguzi? Kama mama taifa hakuyashinda majabali miaka 15 iliyopita, itakuwa huyu mwanagenzi ambaye hata kushika mgwisho sisi ndio tulimfunza. Lazima ameiba kura, lazima wafuasi wake aliwanunua. Akina mama ambao ndio wapiga kura wengi pia wanaweza kuwa waliwanunua wafuasi wake. Sauti zikalalamika. Wengine walisikika wakisema, wakati wa mabadiliko umefika. Wimbi la mabadiliko limeivamia jamii yetu. Hatuna budi kukubali. Wakati si mwamba. Hata ukawa mwamba, ikiwa miamba hugeuka kuwa mchanga baada ya muda, sembuse wakati ambao u mikononi mwa mwanadamu. Binadamu lazima ayakumbatie mabadiliko katika maisha. Tunahitaji kumpa nafasi Mwekevu. Huenda hata akatukuamulia uchumi ambao unachechemea. Wana nguvu hao wanawake na mabinti zetu. Wana ari kubwa, washikapo jambo huwa kama duduvule, hawaachi hadi wanapoona hatima. Ni muhimu tuwape nafasi pia. Mijadala hii ilizua na kukuza migogoro isiyomithilika. Hali ya taharuki ilitamalaki. Vyombo vya dola vikatumwa kudumisha usalama katika vijiji. Mitaa ikajaa sisimizi walioshika bunduki. Hali hii ilileta chachawizo zaidi katika vijiji na mitaa. Binadamu ana hulka ya kushangaza, hapendi kudhibitiwa. Kule kuwapo kwa walinda usalama kulimshinikiza binadamu kuhalifu sheria. Makundi yote mawili yakashuku kuwa walinda usalama wametumwa kuja kuwamaliza na kuwang'oa uongozini viongozi wao. Viongozi wenyewe baada ya kupiga kura walijikalia majumbani mwao na kuendelea kuwatazama mahasaba wao kwenye runinga wakiendelea kuzozana. Mchezo wa polisi kukimbizana na raia ulianza. Katika mchezo huo, mamia ya roho zisizo na hatia zilisalimu amri chini ya pambaja za risasi na mapigo ya rungu. Vitoa machozi navyo vikafanya kazi barabara. Kuna wale ambao waliona kumoto, wakaamua kuacha makazi yao na kukimbia. Nyuma walikoacha kuliwaka moto, wakapoteza kila kitu, si maisha, si mifugo, si aila. Wengine waliokuwa jasiri walidiriki kuingia kwenye maduka ya wafanyabiashara wa Kihindi, Kiarabu na hata Waafrika wenzao, wakapora walichoweza kubeba kabla ya kukutana na mkono mrefu wa utawala. Nchi ya wahifidhina iliitoa sura mpya. Misafara kwa misafara ya watu waliohama kwao bila kujua waendako ilizipamba barabara na vichochoro vya wahifidhina. Mizoga ya watu na wanyama, magofu na majumba yaliyoteketezwa kwa moto na viunzi vya mimea vilivyonyongonyezwa na moto ilijikita kila mahali. Uharibifu wa mali na mizingira na hata mazingira ukashamiri.
Nakumbuka asubuhi ya pili baada ya mtafaruku kuanza, nilikuwa sebuleni na wanangu tukitazama runinga. Mara nikasikia kwenye runinga, hakuna amani bila kuheshimu mwanamume. Hatuwezi kubali haya, hata mizimu itatucheka. Kilichofuata maneno haya kulisikitisha, niliwaona mabarobaro wamebeba mabango yaliyochorwa picha za mpinzani wa kiume ambaye alishindwa na mokevu. Wote walikuwa wakigani mkarara huu: tawala wahifidhina tawala, mwanzi wetu tawala, wahifidhina tawala, tawala wahifidhina tawala, mwanzi wetu tawala, wahifidhina tawala, tawala wahifidhina tawala, mwanzi wetu tawala, wahifidhina tawala. Mara hali ikabadilika. Nikaona wote wameyazingira magari barabarani na kuanza kuyawasha moto kana kwamba wanayachoma mabiwi ya taka. Baadaye kulisikika vilio vya imani, binadamu akiomba kuhurumiwa na binadamu kaini, vilio ambavyo viliangukia masikio yaliyotiwa nta. Magari yaliwaka moto bila kujali kilichomo ndani. Moshi ulipaa mbinguni katika mstari moja kama kwamba unakwenda kumshtakia Mungu. Katika vurumai hii mlisikika kelele kutoka kwa mmoja kati ya wale waliokuwa wakitekeleza tendo hilo. Mja huyu alikuwa kavaa shati lililoandikwa Hitman huko mgongoni. Nyamaza wewe, nyamaza, ndio nyinyi ndio mlioturudisha nyuma miaka yote hii. Mnatuhadaa kwa vishahada mnavyotupa vioni, vishahada ambavyo ni laana kwetu, tanuri asaa na kinachouma uwepo wetu. Mnatufunza kukariri nadharia bila kuwazia umuhimu wa kutupa umilisi na astadi za kutuwezesha kujitegemea na kuyadhibiti maisha yetu ya baadaye. Mtu anahitimu hata digrii 3 kisha anapiga lami kwa miaka 10 bila kuwaza kuwa anaweza hata kujiajiri. Najua unaniona kuwa asiye na akili. Hata hivyo, hebu niambie, mtu ataweza vipi kujiajiri na hata njuga zenyewe za ujasiriamali hajafungiwa chuoni? Isitoshe, hata wanaoweza kupapatisha huo ujasiriamali watatoa wapi mtaji wa kuanzishia biashara? Wapo viongozi wanaopita wakipayuka. Vijana, turudini mashambani. Maeneo gatuzi yetu yanahitaji mabarabara kama nyinyi kulisukuma gurudumu la maendeleo. Hapa ndipo unashangaa utarudi kwenye shamba lipi, na tangu hapo familia yako uliacha ikiishi kwa msaada wa wale waliotoka mbali kule waliotoka. Wakapewa maelfu kwa maelfu ya ekari, wakajenga viwanda na maduka ya biashara. Wengine wakalima mashamba makubwa makubwa, huku wakidai kuwa ni njia ya kuhakikishia wenyeji hali ya kujitosheleza kwa chakula. Kumbe wanakujua na wanakuja kutufukarisha zaidi. Tunapolalamikia kashfa ya unyakuzi wa hata vikataa vidogo tulivyo navyo, tunapoozwa roho zao. Tumeunda tume ya kuchunguza kashfa hii. Waliogawiwa au kununua mali ya umma kwa njia ya udanganyifu watakabiliana na mkono thabiti wa sheria. Ni wazi kwamba mwananchi wa kawaida hadiriki kuziona ripoti za tume hizi, au tuseme ripoti hizi huwa wageni wa rafu za makavazi ya kitaifa. Mja huyu alivuta ukosi wa lile shati lake lililoandikwa Hitman, akajipangusa majasho yaliyomtiririka kipajini, kisha akaendelea kutoa dukuduku lake. La kuumbua zaidi ni kwamba kila baada ya miaka 5 anaambiwa, vijana wenzangu, hii ni awamu nyingine ya kipindi cha utandawazi au utanda na ardhi kama wasemavyo wataalamu.
Tusikilize mambo ya wale wanaoabudu mitazamo ya kijadi ambayo haifaidi. Vijana wenzetu, ni vyema kumpigia kura kiongozi anayejali mustakabali wa maisha yenu. Kiongozi atakayesaidia kuangamiza tatizo sugu la uhaba wa nafasi za kazi. Tunasombwa kama taka kwenda kuwafanyia kampeni. Tumewanasihi kina mama kuwapigia kura viongozi ambao hata wanatiririkwa na machozi wanapoona ngozi zetu zilivyopauka na kujaa makunyanzi kwa ulitima. Kumbe machozi yenyewe ni ya mamba. Uhitaji wetu unatusukuma kununuliwa kwa vihela vya kushikilia uhai. Tunawapigia kura, wakati mwingine tunashiriki hata katika njama zao chafu za kifisadi. Tunawasaidia vikongwe wasiojua kusoma na kuandika kumchagua kiongozi afaaye. Mama, unataka kiboko au papa? Tunamuuliza ajuza moja kijijini. Mimi simtaki huyo kiboko, namtaka papa. Kiboko hata chumvi hatoi. Afadhali papa amepita hapa mara tatu, akatugawia kila mtu shilingi 100 100 kwa vibaba viwili viwili vya unga. Mama anajibu, basi tia alama X kwenye picha ya kiboko kuonyesha humtaki kabisa. Anaambiwa kisha kusaidiwa kutia alama hiyo bila kujua kuwa kamchagua huo huyo kiboko. Sasa miaka 10 hii tungali tunabisha hodi kwenye afisi za mabwana wakubwa, si ndugu sasa. Yule mja alisita ghafla akatema mate kwa ghadhabu, halafu akarudia uzungumzi. Wengine tulikuwa tumeahidiwa makubwa wakati wa vuguvugu la kuwania nafasi ya uongozi. Mara ubalozi wa Emirates unahitaji kijana aliyesomea shahada ya uzamivu katika mahusiano ya kimataifa kama wewe. Utakuwa wa kwanza kufikiriwa kwa nafasi hii chama chetu kitakapochukua usukani. Kisha wewe tutakuteua kama education attaché huko Uingereza. Nashangaa ni vipi mtu aliye na shahada ya uzamivu katika masuala ya elimu na mitaala hajaweza kuwaziwa nafasi kama hizi zinapotokea. Mara wewe tutakuteua kama waziri wa maslahi ya kijamii katika jimbo. Haya yote husahaulika mara tu baada ya uchaguzi na kuvyazwa kwa serikali mpya. Tunaambiwa nchi haina uwezo wa kuzalisha mali. Tunahadaiwa kwa hazina ya Jitegemee ambayo inatarajiwa kuwapa vijana mtaji wa kuanzishia biashara. Hazina yenyewe imeandamwa na madonda ndugu, ukabila na unasaba. Matarajio yetu ya kufaidika kutokana na hazina hii yanaenda tenge. Tunaambiwa turudi mashambani tukalime. Mashamba yenyewe ni ya wawa hawa waheshimiwa. Mate yametukauka vinywani, tukifunga bahasha za kutumia maombi ya kazi. Ah, kufa mwana kufa. Yule mja akakamilisha malalamishi yake marefu kwa ghadhabu na kurusha bomu lingine la petroli kwenye gari lililokuwa likijipinda kuepuka fuja hiyo, na baadaye kujiendea kana kwamba alikuwa amevinyunyuzia viwavi dawa. Baadaye ving'ora vilisikika kwa mbali. Yale malori ya kawaida yanayobeba askari almaarufu katika janibu hizi penda usugu ujute, yakaonekana yakielekeza mianzi pua karibu na walipokuwa vijana hawa. Vitoza machozi vikaanikiza hewa ya asubuhi. Polisi wakawa wanawawinga mabarobaro hawa kama kengewa wala vifaranga au ndege wala nafaka. Hata hivyo, mabarobaro hawa walionekana kuwa na kiasi cha maisha, walikita ardhini kama mikuki iliyochomelewa hapo. Hatung'atuki, walisema huku wameinua mikono yao juu. Baada ya muda mfupi, vifua vyao vikabiliana na risasi zilizorashiwa vifua hivyo kama marashi. Vifua vikawa havina uwezo dhidi ya shaba. Vijana wakaanguka mmoja baada ya mwingine, wamekufa kifo cha kishujaa.
Wamejitolea mbanga kupigania uhuru wa dhati, na kama walivyoita, machozi yalitiririka njia nene na hata njia nne nne. Niliwahurumia vijana hawa wakembe ambao walikufa kifo walichoweza kukiepuka. Nilihurumia nchi yangu ambayo ilielekea kushindwa kuwashawishi watu wake kutambua umuhimu wa usalama. Wakati tukitazama ubahaimu huu wa Firauni, hatukujua kuwa tulikuwa kuni kwenye uchanjaga. Chuma chetu kilikuwa motoni. Miujiza ya Musa ilikuwa njiani. Siku ya nne baada ya mapinduzi, tulisikia hodi mlangoni. Mke wangu Subira ndiye aliyekwenda kufungua. Alisalimiwa na kofi kubwa, kisha, wapi kile kidume chako kijoga? Nasikia ni mmoja wa wale waliotuuza. Wakampigia kura mwekevu ati as for me and my family we will support our Martha. Nyinyi ndiyo vikaragosi wanaotumiwa na wasaliti na nia zetu kuendelea kutudidimiza kwenye lindi hili la ukata. Kabla hajajibu lolote, alikuwa amekula mikato miwili ya sime. Akazirai kwa uchungu. Baadaye genge hili la mabarobaro watano lilifululiza hadi walipokuwa maskini mabinti wangu wawili, Halime na Mwanaheri. Sikuweza kuvumilia kuona unyama waliotendewa. Nilijaribu kwa jino na ukucha kuwaokoa, lakini likawa suala la mume nguvuze. Mahasimu hawa walitekeleza unyama wao na kuniacha bila kunigusa. Basi nisiuguze ama niuguze majeraha ya moyo. Waliniacha bila kunigusa, niuguze majeraha ya moyo. Hakuna msiba usiokuwa na mwenzake. Nilijizoazoa kujaribu kuwapa wanangu na mke wangu huduma ya kwanza. Hata hivyo, hizi zilikuwa juhudi za mfamaji, kwani kabla ya hata kuku kumeza punje ya nafaka, nilisikia sauti ya jirani yangu, tulia, tokeni, tokeni kama bado mnataka kuishi. Sijui ilikuwaje, lakini baada ya dakika chache nilijipata nje ya nyumba yangu. Wanangu wawili wamezirai ubavuni, wanangu, mke wangu anatoka damu mchirizi baada ya mwingine. Nilimtazama jirani yangu aliyekuwa amekuja kutuokoa. Kinyume na wale wengine, yeye alinihimiza kusahau tofauti zetu za awali. Alinisaidia kufunganya, akanisindikiza hadi njia panda. Hapo alinikumbatia na kusema, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ndiye hupanga. Nguvu na mamlaka pia hutoka kwa Mungu. Uongozi mpya umezua uhasama kati ya koo ambazo zimeishi kwa amani kwa karibu karne moja. Ilinibidi ama inabidi uihamishe aila yako kwa muda kwa sababu ya usalama. Nina imani kuwa huu si mwisho wa kuonana. Huu ni mwanzo wa uzao wa jamii mpya isiyojua mipaka ya kitabaka, kijinsia na hata kikabila. Hali hii ni kama maji ya mto tu ambao yakipita mahali yamepita, hayarejei. Hali itakuwa shwari. Inshallah, tutalilinda boma lako. Nenda kabla maasidi wako hawajakupata. Hapo nilimpungia mkono wa buriani jirani yangu wa miaka mingi. Nikapiga moyo konde kukabiliana na hali mpya. Matwana ya abiria ilisimama kando yangu na aila yangu. Utingo aliponiuliza tulikokuwa tuelekea, nilisita kwa kuwa sikujua nilikokuwa nikielekea. Kwa sauti kali iliyojaa chuki aliniambia, mzee, ingia haraka, huoni huku hutakiwi, tazama hali ya mkeo na wanao. Baada ya kuabiri, matona ilikaza mwendo kana kwamba ilikuwa inakimbizwa. Dereva hakuiona milima, miteremko wala kuruba. Alilotaka ni kutokomea kote kule mbali zahama iliyokuwa imelifunika eneo nzima la wahifadhina.
Ilikuwa safari ndefu yenye shaka na shauku. Mara tunasimamishwa na polisi na kupekuliwa. Mara tunayatazama mabasi mazima yakichomwa pamoja na shehena zayo. Mara mifiatuko ya risasi. Almuradi kila sekunde ilikuwa ya tanzia yake. Sikujua kuwa tumekwenda kwa siku ngapi, ila ninalokumbuka ni kwamba baada ya muda gari lilikwisha petroli, dereva akaachama. Sasa ni wakati wa kila mtu na malaika wake, dereva alituambia. Wanaokumbuka angaa sala ya Bwana wajaribu kuomba, wanaoweza kusoma Fatiha na wafanye hivyo. Huenda wakadiriki kumtanabahisha Muumba kuhusu udhalimu wa viumbe aliyowapa wadhifa wa kumtunzia wanawake. Tulijitoma msituni, kila mtu na aila yake. Usiku wa kwanza tulikula mate kutokana na ule ugeni wa kutojua hata kuliko na matunda mwitu. Asubuhi idadi yetu iliongezeka. Inaonekana hapa ndipo magari yote yalipoishia petroli. Hali ya uhitaji ilitutuma kutafuta jinsi ya kujikinga na baridi na umande wa asubuhi. Tukakata miti, tukajenga vijumba ambavyo viliezekwa kwa nyasi na kuta zake kukandikwa na udongo. Tulibahatika kupata kwamba katika msitu huu ndipo palipopitia mto wa Mamba. Haikuwa vigumu kupata maji. Changamoto kubwa ilikuwa maji safi ya kunywa. Hata hivyo, hali ambayo ilitukabili haikuturuhusu kuamua kula nazi au kukoroma. Tulikuwa wasafiri, na ikiwa tangu hapo msafiri wa kikaida huwa kafiri. Sembuse sisi ambao tulisafiri bila hiari. Kiu ilipobisha hodi tulijaribu kujikuna tulipojipata. Tukanywa maji ambayo tulidiriki kupata tukisema heri nusu shari. Matokeo ya tendo hili yalikuwa homa ya matumbo ambayo iliwapukutisha baadhi yetu. Kadri idadi ya wakimbizi ilivyozidi kuongezeka, ndivyo hali ya maisha ilivyotuia ngumu. Ikumbukwe kwamba wengi wetu tulitoka bila hiari, hivyo hatukuwa tumeitarajia hali hii ngumu. Vijumba vichache tulivyovijenga havikutosha kuhimili idadi ya watu waliongezeka kila mawio. Huduma za kijamii ziliadimika. Ukosefu wa misala ulipelekea kuzaliwa kwa vyoo vya kupeperushwa. Usiniulize ni vipi hivi, kwani hata mimi nilikuja kuambiwa na bwana mmoja aitwaye Makiwa, huenda hata amekutana naye na hata labda umekutana naye. Na nukuu, ni sandarusi ambazo hutumiwa kama misala bwana, alisema Makiwa. Ndivyo tunavyoishi katika mtaa wa mabanda wa Sombera, na usidhani ni kuishi huku mnakoishi wewe na huyo mwamu wako. Bwana wakfu wa matibabu ni kupapatika, kufurufurushwa na matumbawe ya maisha hasa. Sandarusi zenyewe mto anazitafuta kwenye milima ya taka zinazotolewa huko waishio waheshimiwa kuja kutupwa huku. Utashangaa mtu anavyohitaji ama anavyohitari kukita jalala katika mwa msongamano wa vibanda vilivyolaliana na kutazamana na jitimai. Hata hivyo, sisi tumeyazoea haya. Tumezoea pia kuzitazama roho za vitoto vyetu zikibwakurwa na magari moshi, vitoto vinapojaribu kujijengea misala katikati mwa reli. Tumezoea kuumbuliwa na hata kuambiwa kwamba tunajengewa nyumba za hadhi kwa gharama nafuu. Kutahamaki nyumba zenyewe zimechukuliwa na hao hao wanaotoa ahadi. Pole ndugu, itabidi usahau maswala ama mswala kwa hili ambacha ulio nayo. Ni muhimu kutumia hiki duni ulichonacho sasa, usije ukapokonywa. Huku ni Roma, na unapoenda Roma, jamaa aliachia na akaniacha mimi nijijazie. Mamu wangu Ridhaa, siku za mwanzo mwanzo ni kuweka ama sikuweza kuitumia misala hii. Nilijaribu kuyarai maumbile yanihurumie, lakini maumbile yaliendelea kunidhihaki hadi nikasema potelea mbali, lisilobidi hutendwa. Nilijizoazoa nikaitumia misala iliyotumiwa na wenzangu. Nilipoona kumno na ugonjwa wa kipindupindu umeanza kuenea, niliwasihi wenzangu kuchimba misala maarufu kwa jina long drop siku hizo. Ndugu waziri mstaafu akawa katika mstari wa mbele kwa hili. Kumbe hata yeye aliona aibu kuchutama kwenye nyasi huku mijusi wanamkodolea macho. Unaweza kusema kwamba tatizo la misala lilitatuliwa, lakini kumbuka mtu huenda msalani baada ya shibe. Tumbo shinda hata haja ndogo haliendi. Basi ugenini humo hamkuwa na mashamba. Waliokuwa wamebahatika kubeba nafaka haba walizotoa zikatumiwa kwa ujima. Sasa matumbo yalianza kudai haki hata baada ya kujua kuwa haki yenyewe haikuwa mikononi mwetu. Haki ilikuwa mikononi mwa walio na nguvu, ambao ndio walitufanya kuwa wageni wa pori. Vilio vya watoto wenye njaa vilianza kusikika. Polepole vilio hivyo vilianza kupungua. Njaa na ugonjwa vimefanya kazi. Wasiwasi ulianza kutuingia. Nilianza kufikiria kuwa hali ikiendelea hivi tutaipungia dunia mkono. Nilihisi kwamba ingekuwa bora kama tungefia katika mazingira tuliyoyazoea. Huenda hata tungepata wa kutuomboleza kuliko kufia huku ugenini. Sasa umeanza kufikiria kama wafuasi wa Nabii Musa ambao baada ya kukosa chakula huko jangwani walimshutumu na kuwatoa kule Misri. Walidai kuwa huko Misri wangekuwa wakila mitikitimaji yao pamoja na kuwa watumwa. Ndugu Kaisari, utahiari vipi kufa? Moyo wangu ulinisuta. Nilitaka kuizika kwa kutamani kufa, lakini nikauambia moyo wangu kwamba nimekufa japo sijafa. Kwa kweli ni hali ngumu, anasema Ridhaa huku akishangaa kwa nini ninamsimulia na hali hata yeye Ridhaa amelionja shubiri yake. Hata hivyo ninaendelea kumsimulia. Asubuhi ya siku ya 15 tangu kuwasili hapa, Selume alipitia kibandani mwetu kujua hali ya mke na watoto wangu. Selume alikuwa mke wa jirani yetu aliyekuwa mpinzani mkubwa wa Mwekevu. Ye sasa ameondoka kwake kwa sababu ya kuhitilafiana kimsimamo na wakwe zake. Wakweze walidai kuwa yeye alimuunga mkono Mwekevu, kwamba yeye alikuwa mwiba ambao ulitishia kuuleta ukoo wao fedheha. Selume alishindwa kuvumilia shutuma hizi, akafunga virago vyake na kutokomea kokote kule. Sasa Selume anajua maana ya undugu. Anahiari hali hii duni baada ama badala ya kuishi kwenye kasri la dhuluma la mumewe. Ilibidi Selume atangaze kufika kwake kwa mbali, kwani kibanda chenyewe ni kidogo. Hutarajii faragha, ndicho sebule, chumba na malazi. Selume alitueleza kuwa alikuwa amesikia fununu kuwa upo mradi wa kuwakwamua wakimbizi kutokana na hali hii. Shirika la Makazi Bora lilikuwa limejitolea kuja kuwajengea wakimbizi nyumba bora. Misikiti na makanisa hayo yalikuwa yamekusanya magunia ya vyakula kuwalisha wahasiriwa wa hali hii ya tandabelua. Maneno ya Selume yaliwasha mwenge wa tumaini. Hata mke wangu sasa alionekana kupata afueni kidogo. Sote tulikaa tukitunga macho barabarani, tukisubiri jinsi waumini wanavyoambiwa wakeshe wakisubiri kuja tena kwa Masia. Tulingoja, tukangoja, moyoni nikiwa na imani ambayo Baba alinijaza kuwa anayesubiri hafi. Hatimaye siku ya 20 lori kubwa lililoandikwa nilikuwa na njaa ukanilisha lilibisha hodi kwenye vibanda vyetu. Sote tulitoka nje kulikimbilia jinsi watoto huwakimbilia mama zao baada ya kuwasili kutoka sokoni siku ya chete. Watoto waliokuwa wakicheza nje wakiwa uchi walikimbia nyuma ya vibanda kujificha wasije wakaonekana uchi na lori hili. Bwana mmoja aliyekuwa kavaa gwanda refu, haikosi alikuwa kiongozi wa kidini, alitoka na kutusalimu. "Peace be with you," akasema kwa lafudhi ya Kizungu, japo ni Mwafrika. Kisha mwenyewe akatafsiri na kusema, "Amani iwe nanyi." "Iwe nawe pia," waliojua walijibu, huku wengine tukikaa kimya. Hata hivyo, maneno yake yalitupa matumaini. Uso wa kila mmoja wetu ulitoa mng'ao na utulivu ambao sikuwa nimeuona kwa siku zote tulizokuwa mle. Nilikumbuka kifungu kimoja katika sala ya waumini wakati nilipokuwa nikihudhuria ibada. Kifungu hiki kilisema, "Ninawapa amani, amani yangu ninawaachia." Nilianza kujiuliza ikiwa kweli waifidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa. Na kama tuliachiwa, je, mbona twaiacha kuipeperukia nyikani? Kwa nini tusiwaige watoto hawa wanaocheza pamoja bila kujali tofauti zao za kitabaka au kikabila? Kazi ya kugawa chakula ilianza. Akina mama ambao walikuwa wamepakiwa nyuma ya lori hilo walichukua mikebe wakaanza kuipa kila familia vibaba 10 vya mahindi na 5 vya maharagwe. "Tafadhali pigeni foleni hapa," alisema mama mmoja mwenye mwili uliojazana ambaye alikuwa amejitanda kanga yenye maandishi Mother Children. Huyo pengine ndiye aliyekuwa kiongozi wao. Wengine waliojifunga vitambaa vilivyoandikwa CWA, wengine Women's Guild na wengine waliovaa hijabu zilizoandikwa Ansar Mwangaza waliingia kazini. Hata hivyo, haikuwa rahisi kwa watu wenye njaa na tamaa kupiga foleni. Msukumano ulianza hadi pale bwana mmoja aliyevaa mavazi rasmi ya walinda usalama alipojitokeza na kutusihi kuwa watulivu. Tulianza kunung'unika. Wengine tulikumbuka jinsi waungwana hawa walivyotuacha kuwasiliana na waungwana wenzao huko nyumbani. Sasa ana haki gani ya kutuomba kudumisha utulivu baada ya kuivuruga yeye na wenzake? Alikuwa wapi siku kiduka changu ambacho mimi na aila yangu tumekitegemea kwa miaka 10 kilipoporwa na kugeuzwa majivu? Si wao waliotutazama kama wehu wakati tulipokuwa tukililia usaidizi? Angaa kuopoa magodoro ya kuwalaza maskini watoto wetu. Sasa hivi ndio anaona thamani ya utulivu, alisema mzee Kaumu kwa mhemko mkubwa. Waliokuwa nyuma walianza kurusha makombora ya matusi. Askari aliinamisha kichwa na kurudi nyuma, na hasira ya umati uliokuwa tayari kumpatiliza mja huyu ikapoa. Tabia ni ngozi ya mwili. Bwana waziri mstaafu ambaye tangu hapo alikuwa amezoea kuwaelekeza watu huko wizarani, alijitolea kusaidia kukigawa chakula. Donda ambalo lilikuwa limeanza kututa kwa usaha likatulia. Mimi na Selume pia tuliitwa kusaidia. Magunia ya mahindi na maharage, bandali za unga na madebe ya mafuta ya kukaangia yaligawiwa kila familia kwa vipimo sawa. Hata hivyo, huwezi kusema tulipata mafungu sawa. Kuna familia kama vile ya aliyekuwa diwani wetu hapo awali Bwana Kute zilizofanya ujanja ili kupata mafungu zaidi. Familia moja ilijigawa ikazaa familia nyingine mbili, zikawa familia tatu tofauti. Hatimaye Kute na aila yake waliishia kupata mara tatu ya posho ambayo wengine tulipata. Nani alikuambia kwamba hata chakula cha msaada, hata kilichotolewa kwenye madhabahu ya kidini hakiwezi kufisidiwa? Naam, mwisho wa sura ya pili.
Na kuomba uweze kuzidi kusubscribe kwenye.